Haya bwana, tukafika huko huko beach. Hapo nyuma kwangu nakuona mgongoni ni hayo mahema, na hili hapa nilokuonesha ndo hema ambalo sisi tupo hapa. Mahema haya ndani yana kila kitu, unapoyaona hivi mahema yana kila kitu. Huku bahari ndo kama hivi, yaani mawimbi ni makali, upepo ni yaani upepo unavuma vibaya mno. Unaona mahema yanavyopepea hapa mpaka yamekatika na kamba. Nilikuwa najitahidi kufunika nguo hivi, inafunuka inataka kuchukuliwa na upepo. Unaona hapa nahangaika, upepo ulikuwa ni mkali sana, yaani kila nikitaka kusimama hivi inanivuta upepo unanipiga kwa huko tena narudi. Kila nikitaka kukaa kwa hivi ilikuwa ni ngumu mno, ngumu sana kutokana na upepo ulivyokuwa mkali. Hapa bwana, haya mahema wameunga kila kitu, yaani huduma ya maji, huduma ya choo, maji safi, yani sio yenye chumvi. Tenki wameweka hapa, sehemu ya kukaa kama familia, mkala hapo nje mkapika. Yaani haya mahema ndani ni kama nyumba, ina vyumba kabisa, sehemu ya kukaa uwanjani nje eh. Mtu akiingia chooni mlango yote imefungwa, kila kitu, yani kila kitu kimekaa kwenye nafasi yake. Sema tu kipindi tulichoenda sisi upepo, unaona upepo mpaka ili hema limeanguka hapa, yaani huu ni kama wigo hivi umetoka, lakini mmefungwa vizuri taa ikifika usiku pale mnawasha taa, jenereta lipo imeshajazwa mafuta kabisa, mnawasha umeme kama mko nyumbani tu. Lakini ilikuwa ni changamoto hata kuyasogelea hayo maji ilikuwa ni changamoto. Unaona kokoto, yaani ni mawe matupu kwenye bahari hmm? Ili hema hapa mpaka ule uzio umetoka. Sisi ndio hema letu hilo hapo, na gari tulokuja nayo ndio ile pale. Unaona mpaka madebe ya taka hayo hapo yapo, mtu anatupa taka sehemu husika, hawatupi tu ili mradi popote, hapana, mnatupa sehemu husika. Kama hivyo wameweka madebe ya mataka huku, watu wanatupa, na mahema yapo kwa wingi, watu ni wengi ambao huwa wanakuja, lakini kwa hii siku ambayo sisi tulikuwepo tulibahatika kuona kama mahema matatu tu hivi ambayo yanaonekana yana watu, lakini sijui kama na wao walilala, maana sisi tulishindwa kulala, ibidi tuondoke kutokana na upepo kuwa mkali, hatutaweza kupika, hatutaweza kufanya chochote, upepo unapuliza, yani huwezi hata kutoka nje uangalie, unashindwa. Unakuta tangu tumefika hapo tumekaa ndani tu, tumejikusanya kwa baridi, mazingira ni magumu, yani ilikuwa changamoto, lakini tunamshukuru Mungu tuliweza kuenjoy kwa dakika kadhaa. Tulifika hapo tukala chakula tukakaa kidogo. Ah, ikawa ni ngumu hata tukitaka kutoka hapo nje tuangalie inashindikana. Basi ikabidi tuplani kuondoka. Ona mawe yalivyo, humu ndo pembezoni mwa bahari. Nilikuwa najaribu kusogea kama kwenda kuyafikia maji hivi, lakini ikawa ni ngumu, upepo yani unapiga, yani unashindwa hata ile kutembea humu kwenye mawe, kidogo naweza nikaanguka. Hali ilikuwa sio poa kabisa, na huku mazingira hakuna duka, hakuna nini, na maana nyinyi wenyewe mmeenda na kila kitu. Bahari ndo kama ona weupe ni mawimbi yalikuwa yanapiga vibaya mno, yani mawimbi yanapiga ni kelele. Hapa ndo kwenye hema ambayo tupo sisi. Nataka nisogee nionyeshe mpaka hapo karibu na nini pamekaaje. Kule baharini mawe, yani mawe hatari. Huku huendi kuogelea, unaenda kukaa tu na kuangalia, yani maisha fulani hivi kama unakuwa huko kijijini hivi, yani unaenjoy maisha kama ya kijijini hivi, maji, sijui mazingira yalivyo vile hivyo, ila tu hakuna TV. Kuna vitu vingine vyote lakini TV hamna. Hili ndo hema letu sasa. Hapa ndo nje, unaona hivyo viti vimefunikwa kwa sababu vilikuwa vinavutwa na upepo. Hapa ndo nje ambapo pamewekwa haya majani, wamepanga vizuri, watu wanaweza wakakaa hapo. Wameweka na nini lile bao hilo hapo ya kucheza, watu wanacheza lile bao hapo, mnaona pamewekwa mazulia, viti hivyo vimewekwa chini kwa sababu upepo unapuliza sana. Kwa hiyo ni sehemu ambayo mnajipanga, mnakaa hapo vizuri, mnakunywa chai, Hizi ni taa ambazo zimefungwa usiku wakiwasha, panakuwa pako vizuri. Huku ni ndani. Sasa hii ni gesi, unaona, hii ni gesi na mtungi huwa hapo. Sasa ilikuwa hata huku ndani nashindwa kuonyesha kwa sababu upepo, unaona ulivyokuwa unafunua haya makapeti yanafunuka, yani ukitaka kusogea huku kapeti linakupiga huku, yani ilikuwa ni hatari kusema kweli. Upepo ulikuwa ni wa hatari mno. Kwa hiyo ikawa sisi ni ngumu hata ile kukaa na kutalii ilikuwa ngumu.